Na iwapo kama kuna mkono ya mtu, iwapo mimi ningependa kuambia jamii kutoka Nyanza, haswa jamii ya Wajaluo, muache kusupport serikali William Ruto.
Bwana Wuopio Correct.
Time imefika tuache kusupport serikali iliyoko madaraka.
Baba ende Russia.
Na hii tunasema hivi kama jamii kutoka Nyanza region, ya kwamba mambo ya kusupport serikali yenye haina manufaa, kusupport yenye serikali yenye haina faida kwetu, tuachane nayo.
Baba ende Russia.
Afadhali hizo kaunti nne kama jamii ya Wajaluo tubaki kwetu, tukuwe na serikali letu na tuishi kwetu. Ya kwamba iwapo Jenerali Ogolla amekufa, sikuwadanganyi Wakenya wenzangu, kuna mkono ya mtu. Iwapo atakuwa ya kwamba itakaswa kwamba amekufa, kuna mkono ya mtu. Kwa sababu hii imekuwa kero kila kuchao ya kwamba Ogolla ni mbaya, Ogolla anitaki, Ogolla alipanga, Ogolla alifanya. Sasa imefika ya kwamba sasa Ogolla hajamaliza hata mwaka moja, sasa ni marehemu. Saitoti alikuliwa hivyo hivyo. Ochuka alinyongwa na Moi. So afadhali hizi vyeo zote peaneni kikwenu na ibaki huko. Ya kwamba ni uchungu, ni fedhea, ya kwamba tutakuwa ya kwamba sisi ni watumwa. Mnakuwa watumwa katika ndani ya taifa lenu, mnakuwa watumwa katika zile vyeo mumepewa, mnakuwa watumwa. Anis, tumekuwa watumwa muda mrefu. Kama kuna jamii ambayo wameuliwa hapa Kenya ni jamii ya Wajaluo. Kama kuna jamii wamesafa kwa serikali zote ni jamii ya Wajaluo. Na kama kuna watu wameuliwa na bunduki ni jamii ya Wajaluo. Na kama kuna watu ambao wameleta mambo ya freedom hapa Kenya ni jamii ya Wajaluo, na wao ndio wajawahi enjoy serikali. Lazima tujiulize, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ati ndege imetoka na imeanguka. My friend, imepangwa. Walikuwa wanaenda wapi? Pokot, North Rift. Ni kitu imepangwa. Mandugu zangu, mimi ningependa kurai Mheshimiwa Rais afanye uchunguzi ya kutosha, tujulishwe hao wote watu 9 walikuwa ndani ya hiyo ndege na ni nani alikuwa amepanga hao watu wote waangamie. Ya kwamba hizi ni vitu inaleta fedhea. Hii Kenya tumepiga hatua kubwa, tena kubwa sana. Haifai vitu kama haya itendeke. Haifai. Haifai. Ningependa kurai serikali ya kwamba tuangalie, tujue ni kiini nani alifanya ama makosa ya ndege ilikuwa wapi. Lakini hii mambo ya vitu kupeane, afadhali ninaonya Wajaluo wenzangu, wachaneni na hizi vyeo ya serikali, wachaneni. Si lazima tukue kwa serikali. Si lazima tukue kwa serikali.
Kwani sisi sio watu?
Serikali ni ya kaunti. Tutengeneze kaunti zetu, zile manufaa na zile bidhaa yenye iko kwetu huko tutengeneze ikuwe na faida kwetu, kuliko tukaa katika serikali yenye haiko haina faida, serikali ambayo unakalia na uko na wasiwasi ndani ya serikali. Afadhali tukae huko. Na hii ninaomba kila mtu msidhubutu kufanya maandamano kwa niaba sijui ya nani. Msijaribu sijui kufanya maandamano kwa hii maandamano zote tumefanya hakuna faida imeleta Luo Nyanza. Ni vifo, ni uchungi, ni fedhea, ni hujuma.
Tutafanya maandamano na bunduki. Tutafanya maandamano na bunduki, sio mawe hata.
So naambia hivi, msidhubutu sijui maandamano, msidhubutu sijui nini.
Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya.
Kenya iliyoko ya kwamba wacha walio kwa serikali watawale.
Kama mbaya mbaya.
Kama Moi ni marehemu, Biwott ni marehemu, kila mtu atasafiri.
Onge bwana. Hawa wamekufa kama ni wazee.
Kila mtu. Wote watasafiri. Wote watasafiri. Lakini mambo ambayo kama hii ya fedhea, mandugu zangu, kama kuna mtu amepanga, kama hao majenerali wote ambao wameangamia, wote ambao wameangamia, kama kuna mtu, huyo mtu pia hatamaliza mwaka moja kama hajakufa na ndege. Kama kuna mtu amepanga, kama kuna mtu amepanga hao majenerali wote ambao wameangamia, kama kuna mtu amepanga, kama ni gari anatumia, yeye pia atakufa kwa gari. Ni fedhea. Sio Ogolla peke yake, wote ambao walikuwa katika hiyo safari. Ni uchungu. Ninakumbuka katika serikali ya Kibaki tulipoteza wanaskari 48 kwa siku moja.
Maliza, maliza.
Na wote walienda hivyo, na kila mtu alinena juu yao, na watu ikanyamaza hivyo, na mama ikapotea hivyo. Watu maskari karibu watu 48 people walikufa hivyo, wote wakaenda hivyo, hakuna mtu aliongea, na watu wakasaulika, na saa hii wamebaki marehemu. Kama walikuwa tegemeo kwao wamebaki maskini, kama wao ndio walikuwa wanaleta mkate, wengine wamebaki wakisafa. So tunajiuliza hii mambo ni wakina nani wanapanga? Hao maaskari 48 wakikufa North Rift huko Kapedo, walitafuta usaidizi katika kwenye makao makuu wa polisi, wakajaribu kupiga simu ili waletewe hata helikopta ya kukwamwao. Hakuna mtu alipokea hadi simu yao katika headquarter ya polisi. Wote 48 walikufa kwa serikali ya Kibaki kule Kapedo. Tunajiuliza hawa nani ambao wanakuwa wanapangia wengine kuangamia, na wakina nani hawa ambao wanajumu? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba watu 48 wamepelekwa Kapedo na wanauliwa wote hivyo, na wametisha usaidizi na hakuna mtu anachukua mambo yao kukuja kwa kuamua. So langu nasema hivi, kama kuna mtu yoyote ambaye amepanga, kama kunaye yoyote, huyu Mungu wetu si Mungu wa kitambo. Hapa hapa duniani ndio kuna malipo, na kabla iende hata mwaka moja, hao majenerali wote ambao wameangamia kwa sababu mkono ya mtu huyu aliyepanga, yeye pia atarajie kukufa, kwa sababu Mungu atamlipa tu hapa hapa duniani. Asanteni sana.